Ikionekana kuwalenga wafanyikazi wakuu wa kaunti ambao pia walihudumu katika serikali iliyopita. Katika mabadiliko hayo mapya, gavana huyo kupitia kwa kaimu katibu wa kaunti Martin Mwaro amembadilisha afisa mkuu wa ugavi Matano Riziki Chonga na Evelyn Kazungu. Kunradhi mtazamaji, na Evelyn Kacha Kazungu. Gavana Mung'aro pia alipanga upya huduma katika baraza lake la mawaziri na kuidhinisha uteuzi wa maafisa wakuu wote kama maafisa wa uhasibu na wanachama wa halmashauri kuu ya kaunti kwa ajili ya fedha. John Raymond Ngala amepewa mamlaka ya kusimamia shughuli hiyo. Mwezi uliopita alihamishwa hadi kwenye hati miliki ya fedha ya faida kubwa kutoka idara ya utalii, biashara na maendeleo ya ushirika na kuchukua nafasi ya Bi Yaye Shoshi Ahmed ambaye alihamishwa hadi idara ya usimamizi wa utumishi wa umma, ugatuzi na elimu ya uraia.
As accounting officers. To further support the new procurement entities, the following changes have been made to the procuring or procurement personnel. Matano Riziki Choga has been deployed to the County Public Service Board, and his position has been taken by Evelyn Kache Kazungu, who will act as head of supply chain.
Katika serikali lazima kutakuwa na mikakati tofauti tofauti, na sisi kama bunge letu la Kilifi County tunashukuru leo kuona kwamba mabadiliko haya bado yanaendelezwa katika gatuzi letu la Kilifi, na najua kwamba yote yanafanyika ili kuhakikisha kwamba utendaji kazi unaimarishwa.
Bado tukisalia katika kaunti ya Kilifi, matokeo duni ya elimu.